Mimi nilikuwa niko zangu tu mtaani, nilikuwa sina chochote kwa sababu mimi nilikuwa nauza mitumba. So akifikiria uchukue hela tena ya mtaji umuonge mwanamke bwana.
Pazito.
Ni pazito sana. Kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo nipi chochote sina nini da. Kwa yeye ndo akaniambia bwana mimi bwana basi, nikamwambia sio mbaya, fresh. Akajikataa zake, maumivu akanipitia, mwisho wa siku yakakaa kando, tukaendelea na maisha. Mwanangu leki bwana nguka mkono na kijana wenu bwana ngula mengu hiki malengo langu. Hivyo tu bwana inatosha. Usiniache nishike mkono, nataka nifikie malengo yangu. One love, nawapenda sana. Kikubwa ni kusema namshukuru tu Mwenyezi Mungu, na HARMONIZE amejitolea kufanya kama anafanya na mdogo wake na ameplay part kubwa sana. Nimshukuru sana HARMONIZE. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikasema.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tafsiri ni moja tu, chocho ya jicho la uswazi. Tunapenya pale ambapo unahitaji kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Time fulani hivi poa sana, tunafika mpaka Konde Music Worldwide. Anasema King of New Generation, anaitwa IBRAAH. This time akiwa na project inaitwa Saa, inaitwa Nani, lakini pia kuna project inaitwa One Night to Stand, moja kati ya project ambazo zinafanya poa sana. Tukaona ni chocho fulani hivi tupenye, tupige story na IBRAAH, tujue nani kafanyaje na One Night to Stand imekaaje, au si bwana? Ni time ambayo IBRAAH ana EP ambayo ina ngoma 5 hivi nadhani, lakini Nani ni chupa ya pili kutoka kwenye EP ambayo ipo kitani this time. Karibu sana tukapiga story na IBRAAH, Konde Music Worldwide. Bwana, leo kwenye chocho ya jicho la uswazi kwa mara nyingine tunakutana na IBRAAH, tunaambiwa chinga. Nani kafanya nini IBRAAH?
Nani nafanya vizuri mtaani? Yeah, ninafanya vizuri, mashabiki wamepokea vizuri. So far japokuwa haijafika kwenye training, lakini inaonekana kwamba ina chachu yake kwa sababu akaunti yangu haijawa sawa bado. Ila Nani inafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani ni moja kati ya ngoma yako ambazo zipo kwenye EP yako, lakini ni ngoma ya kwanza kabisa. Chupa, naona mapokezi pia kama ambavyo umeongea kwamba ni mazuri sana. Chupa limeenda sana na ngoma pia, aina ya uandishi, melody, watu wamepokea kwa ukubwa sana, kwa kupenda sana kile kitu. Binafsi ni ngoma yako kama ya tatu hivi ya nne kutokea kwenye safari yako ya muziki. Unaonaje safari yako ya kimuziki, lakini pia fans wa muziki wa Bongo Flava, IBRAAH, unawaonaje kwa sasa?
Nani ni video yangu ya pili kwenye EP yangu ya Steps. Video yangu ya kwanza kabisa kwenye EP ni One Night Stand. Na namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri na mashabiki zangu wamenipokea vizuri kwa sababu mpaka leo ilipofikia pale ni hatua kubwa. Na kubwa ni washukuru tu mashabiki zangu, wanaonyesha ushirikiano, wananionyesha moyo kwamba kijana kweli tunathamini kipaji chako. Kwa so kikubwa niombe tena ushirikiano ili wazidi kunipa nguvu zaidi na zaidi.
Ukubwa wa IBRAAH kuanzia tulivyomsikia kwenye ngoma ya kwanza, ya pili na ya tatu, speed ni ile ambayo inazidi kuongezeka, tofauti na msanii mwingine ambaye anakuwa ni mpya kwenye game. Msanii anaweza akatoa project ya kwanza ikawa kubwa, afu project ya pili kama watu wakaikataa hivi, lakini IBRAAH amekuwa na mapokezi mazuri kwenye project zote ambazo amerelease. Unahisi siri ya IBRAAH kwenda mjini moja kwa moja ni nini? Ni management ambayo upo nayo au ni IBRAAH kitu ambacho kipo ndani yake?
Naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi siwezi kupanga kwamba kitu changu ninachokifanya kitafika sehemu fulani. Mwenyezi Mungu ndo anajua kitu ambacho amenipangia mimi, ameniwekea na ameweka mipaka yangu, ameweka na sehemu ambazo nitafikia. So naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, pia ndo amewapa moyo management yangu ya Konde Music Worldwide inanipigania, ina lengo la kufikia ya kunisaidia nifikie malengo yangu. So niwashukuru sana Konde Music Worldwide kwa sababu hapo bega kwa bega na mimi kuhakikisha nafikia ndoto zangu. Hicho ndio kikubwa.
Kwa sasa hivi tupo na Nani, lakini before ilikuwepo One Night to Stand ambao ulikuwa na Tembo. Wakati project ya One Night to Stand imetoka na ikawa pia na ukubwa wake mpaka sasa hivi ambao upo nayo, comment pia zilikuwa ni nyingi na mapokeo ya watu ni mengi, kila mtu akiongelea jinsi gani amepokea project, lakini comment nyingi zilizungumzia jinsi ambavyo kama project ilienda kufanana na Kwangwaru ya Tembo. Hizi comment na imani umekutana nazo IBRAAH. Binafsi wakati umeona hizi comment na Tembo binafsi, kitu au idea nzima ya One Night to Stand ilikuwaje, ili tuwape majibu wale ambao walikuwa wanaongelea hicho kitu?
One Night Stand ni ngoma yangu na ni ngoma ambayo imefanya vizuri na inafanya vizuri mpaka leo kwa sababu nchi tofauti tofauti bado inapendwa, bado natumiwa clip kutoka nchi tofauti tofauti ambazo hata sikutegemea kwamba nyimbo yangu inaweza ikafika huko. So Kikubwa ni kusema namshukuru tu Mwenyezi Mungu, na Harmonize amejitolea kufanya kama anafanya na mdogo wake na ameplay part kubwa sana. Nimshukuru sana Harmonize. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikasema.
Wale wanaotoa zile comments sasa kwamba melody sijui aina ya beats na nini inaendana na project ambayo alishaifanya Harmonize ya Kwangwaru.
Kama ni mtu ambao unaelewa mziki, ni mtu ambao unajua mziki vizuri, ukisikiliza unaweza ukajua kabisa hivi vitu havifanani, lakini unajua mtu tu akiamua kuongea unajua. Ila so far mimi sijisikii vibaya kwa sababu unachonifananisha nacho sio cha mbali, ni cha ndani. Kwa sio mbaya. Yeah.
Kutoka kwenye safari ya IBRAAH ambayo anayo kimuziki sasa hivi, tunaona kuna nafasi fulani hivi ukifikia kuna zile AKA ambazo msanii anapachikwa au yeye mwenyewe anajichapisha. Siku hizi tunaenda na style ya wanyama, tupo kwa tembo. Sasa IBRAAH ni mnyama wa aina gani? Tukisema IBRAAH mwenyewe ajipachike jina la mnyama.
Mashabiki zangu ndo walinipa majina. Walinipa majina na sofa nikaposti nikamwambia wana mashabiki zangu basi tuchague jina moja, tukapiga kura na mashabiki zangu wakanichagulia Chinga, kwa mimi ni Chinga.
Chinga la kule mtaani, Mtwara Mtwara kule kwetu kule sasa, lakini mnyama sasa tunataka jina la mnyama.
Na mimi sina jina la mnyama kaka.
IBRAAH kabisa.
Ya, mimi sina jina la mnyama, mimi ni IBRAAH Chinga. Yeah.
Au tuwape nafasi wa kuchagulia wao mnyama gani?
Chinga tu inatosha.
Sawa, Chinga ni majina na ni ya watu ambao huwaga wanatokea Mtwara. IBRAAH unatokea kule Mtwara, nataka kufahamu ile lugha, ni kile Kimakonde chenyewe cha kule kwenu kinapanda IBRAAH au ni kwa sababu tu IBRAAH wa town?
Mimi naongea vizuri mzee. Mimi babangu Makonde, mamangu Makonde, kwa kimelala hapa.
Kabisa.
Ni kabisa yani.
Wale wa Tanzania ambao wanamsupport IBRAAH wako na safari ya kusikia kila anachotaka kukifanya kwenye mziki wetu, hebu tuongee nao Kimakonde sasa. Wale fans wako hapa sasa nataka kuambia kwamba da, nashukuru kwa mapenzi yenu wa Tanzania, mnanipenda kijana wenu, naomba zaidi Mungu na nyie awajalie afya ili tuzidi kusapotiana. Kimakonde sasa mzee.
Da, mwananguleki bwana nguka mkono na kijana wenu bwana ngula mengu hiki malengo langu. Hivyo tu bwana inatosha. Usiniache nishike mkono, nataka nifikie malengo yangu. One love, nawapenda sana.
Sawa IBRAAH, kwenye project zako naona IBRAAH ni mtu ambaye anaandika sana vitu vinavyohusu mahusiano, lakini kwenye caption zako na story zako unazungumzia kama vinawakuta watu, wewe havikukuti. Sasa kidogo nakuwa na wasiwasi kwamba mapenzi kwa IBRAAH hayapo au ni nini, mpaka unawasukumia watu kwamba vinawatokea watu wengine na si wewe.
Mapenzi yapo, hamna binadamu ambaye hapendi. Mapenzi yapo kwa kila mmoja wetu. Hata chizi naye anasema ana chizi mwenzie. So mapenzi yapo, ila mimi nazungumzia hivyo kwa sababu mimi hayajanikuta. Kwa hiyo ingekuwa kila ninachokifanya ambacho kimenikuta mimi, labda ningekwambia kwamba ninachokifanya, ninachokizungumzia ni kitu ambacho kimenikuta, lakini ni vitu ambavyo naviona katika jamii, ni vitu ambavyo navisikia, yani vitu ambavyo navishuhudia sometimes. So hivyo.
IBRAAH hajawahi kupitia maumivu yoyote ya kimahusiano ya mapenzi?
Haya yapogo hayamkosagi mtu.
Akasema,
Yapogo hayamkosagi mtu hayo yani.
kipindi gani ulikutana na situation ngumu ya kimapenzi na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa niko zangu tu mtaani, nilikuwa sina chochote kwa sababu mimi nilikuwa nauza mitumba. So akifikiria uchukue hela tena ya mtaji umuonge mwanamke bwana.
Pazito.
Ni pazito sana. Kwa akaniambia kwa hiyo nipi chochote sina nini da. Kwa yeye ndo akaniambia bwana mimi bwana basi, nikamwambia sio mbaya, fresh. Akajikataa zake, maumivu akanipitia, mwisho wa siku yakakaa kando, tukaendelea na maisha.
Wakati huu ambao tumeona IBRAAH Konde Music Worldwide akiwa na sehemu yake kwenye mziki, kuna ex yote ambaye ashajirudia na kupata hongera kwenye mziki wako?
Hapana. Hapana.
Hakuna.
Hayupo kabisa.
Wapo ambao max wako ambao japo mnawasiliana tu hata kwa kawaida mawasiliano
Hapana. Hapana.
ilishapita.
Imeshapita, imeshapita.
Sawa bwana IBRAAH, sikuchoshe sana, lakini kuna sehemu moja bwana nataka, nimeambiwa kama IBRAAH anaijua sana hiyo sehemu. Sasa sijui kama ni kweli. Kuna sehemu inaitwa Tua Moyo. Unajua hii sehemu?
Toa moyo. Toa moyo ni Kigamboni nakumbuka.
Nimeambiwa bwana IBRAAH anaifahamu vizuri Tua Moyo, Tua Moyo sehemu fulani hivi ipo Kigamboni, alafu kuna mamwinyi sana. IBRAAH asija kawa naye ashachukua mwinyi Kigamboni.
Hapana. Hapana, ila naikumbuka kwa sababu nilishawahi kuishi Kigamboni na niliishi vizuri kwa amani na rafiki zangu ambao nilikuwa nakaa nao, tuliishi kwa amani, tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunaenda mazoezini.
Beach kule, kwa sababu sehemu za beach ndio nilikuwa napenda sana kwenda kufanya mazoezi. So licha ya kuwa nilikuwa nakaa mbali Buza, lakini nikahama nikahamia Kigamboni na nikaishi vizuri. So sio sehemu ya kuisahau kwa kweli, kwa sababu ni sehemu ambayo nimepitia, ni sehemu ambayo naikumbuka kwa vitu vingi. Yeah.
Kwenye haso zako za mziki kuna vijana wenzako wengi sana ambao kama umewaacha nyuma hivi wapo nyuma yako nao wanatafuta njia ya kufika japo ulipofika wewe. Wana uwezo nao na imani pia wana uwezo ambao pengine hata kumzidi Ibraah, lakini wakati wao haujafika. Wale vijana wenzako ambao ulihaso nao na umepita nao mapito mengi lakini wao bado hawajafanikiwa, Ibraah anawaambia nini? Lakini pia una plani zozote za kufanya kitu chochote kwa mtu ambaye ulihaso naye zaidi, hususan kwa mtu kama Hamisi?
Mimi kikubwa niseme kwamba mimi nimekutana na watu wengi kwa sababu mimi nimefanya mazoezi sehemu tofauti tofauti. Nimefanya mazoezi Tabata Kimanga, nimefanya mazoezi huku Mbezi, kipindi hicho naishi Buza. Nimefanya mazoezi Gongo la Mboto, nimefanya mazoezi kule kule Buza, nimefanya mazoezi Mbagala kwa mgeni nani, nimefanya mazoezi Kigamboni. Kwa kikubwa niwaombe tu rafiki zangu, ndugu zangu ambaye ndugu yangu yoyote ambaye unajua kuwa una kipaji na huko mtaani una hustle na hangaika, amini kuwa siku yako ipo na Mwenyezi Mungu anakuona. Waga Mungu anasemaga hamsahau mtu. Siku zote Mwenyezi Mungu ndo anayetoa. Amini kuwa riziki yako ipo, usikate tamaa kwa sababu Mungu ndo anayepanga na ya kwako ipo pia. Pambana, ongeza bidii, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango, utafikia malengo yako. Hicho ndo kikubwa ninachopenda kuwashauri.
Sawa Ibraah, kuna kitu nilikuwa nimekisahau, nadhani kikiwe cha mwisho. Kuna comment nilipita nayo kwenye Instagram account yako ya Shabiki. Hiyo comment inasema kwamba katika muziki wa kizazi cha leo hakuna jambo ambalo litaimbwa ni jipya, ila huwa ni melody. Lakini upande wa mashairi ukiangalia na zamani yote yameshaimbwa. Haimaanishi kuwa watu wasiimbe, la hasha, ila mzidishe mbinu za ubunifu. Ibraah, unajitahidi sana katika swala la melody, hongera sana, lakini upunguze kukunja ndita kwenye video. Yaani unaona kama unakunja sana sura Ibraah, yani unawakazia sana.
Hamna, sio kukaza. Unajua kila mtu, kila binadamu ameumbwa tofauti sana. Mimi hata siku ya kwanza nafanya photoshoot Konde Boy alicheka sana, ambia toa hizo bana, toa bana. Sasa hizo siwezi, yani najaribu nijaribu kutoa siwezi. Yaani mimi upande wetu, mimi babangu, mamangu, kaka zangu, ndugu zangu wote kwa tuko hivyo yani tuko hivyo. Hata kakaangu ukimwangalia hivyo unaweza ukajua kweli wako hivyo. So najitahidi, sometimes najitahidi nitoe lakini siwezi, najikuta nikifanya ndo inakuwa hivyo. Sasa nitafanyaje jamani?
So jitahidi uchangamke changamke sasa kwenye chupa je.
Kuchangamka, tunachangamka, mbona tunachangamka, video imefanya vizuri na watu wamesema wametoa comment safi. Umefanya
Kwenye kukunja ndita kule kwamba zitoke toke sasa zile kuonekana huruma huruma sana.
Tutajitahidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, sitaondoka.
Sawa, kwa sasa hivi umesema kama ambavyo umesema kwamba ngoma ya Nani inafanya poa japo haijafika trending, nadhani kutokana pia na YouTube channel yako kuwa inahitaji zaidi nguvu. Yupo ambaye bado hajasogea kwenye YouTube yako akasubscribe na nini, nataka sasa kabla hujamuelekeza au hujamshawishi afanye hivyo, tumwambie nani kwanza, yani tuwe naye nani sasa kwanza, alafu ndo tumuelekeze.
Nahisi kama wandoto imenikaza. Asubuhi kumekucha, wingu limetanda na mvua yatakunyesha, na uko mbali mama, maji yakitiririka, baridi tanishika, wendo chanda chema, hakika unanikatisha tamaa. Tambua binadamu kila mmoja na mapungufu yake, sijui nilipoteleza ma singenambia ati mi baba yangu sio Magufuli ama Kenyatta wa Kenya, nikudanganye Mugabe ni uongo sio sawa, hata nyota yangu mimi ya sufuri sio kupata tena, kula yangu tumazabe sina mchongo kacha. Kikubwa niombe mashabiki zangu ya kwamba watambue kwamba bila wao hakuna mziki wa Ibraah, bila wao hakuna Ibraah kama ninavyosemaga siku zote, kwa sababu wao ndio wamenitoa nilipokaa mpaka nimefikia hapa. Na imani mimi ni mtoto ambaye ameanza kunilea huko mtaani mpaka nimefikia hapa nilipofikia. Ni hatua kubwa sana ambayo nimefikia na mmenisaidia sana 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 sana. Naomba bado support yenu kwa sababu nahitaji kufikia malengo. Lengo langu sio kufikia hapa nilipofikia, nifike mbali zaidi na zaidi, mziki wangu uwe mkubwa zaidi na zaidi. Kikubwa naomba sana support yenu. Itakuwa vizuri sana kama ukipita kwenye YouTube channel yangu pale Ibraah ukasubscribe, ili kila nitakachokifanya wewe kwanza kukipata. Nawapenda sana, asanteni sana.
Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.